So when you met, you had got two kids.
Yeah, a third one, yeah.
And now you guys have a third one. Together.
Yes. Huyu already analea watoto wawili, siwezi nikamuongezea mwingine. Na kamu nikuletea Predator ama leo uko na nguvu, ninunulie Predator na njugu. Ni kitu tutafanya, tutamfuata tu.
Tumfuate?
Yes,
Tumfuate wapi?
Tunamfuata tu, akitangulia mbele tutamfuata kutoka nyuma.
Wewe tulia. Si tuweke microphone kwa hii simu yake na tupin location ndio kokote kwenye anaenda tunaweza mfuata. Sawa?
Yes.
Na tunaweza sikiza microphone kutoka kwa simu yake.
Yes.
Sasa wewe jifanye hatujagundua kitu kama unataka tumfuate, sawa?
Single room. So ataweza akaingia hapo.
Hizi zinakaa kama single, si ndio?
Yes.
Naona tu single room available.
Yeah, unajua hapa ni kwa mavijana. Unajua hapa ni kwa mavijana. Sio naona ameingia hapa. Sio naona ameingia hapa. Hapa leo tutajua ukweli.
Ameingia kwa hii gate.
Hapa leo tutajua ukweli. Na unajua nilikuwa nimejipanga. So hapa ndamalizia hapa.
No. Seth. Seth. Oh. You are hard.
Sasa oh, tulikuwa tunaulizia nyumba. Kumejaa? Oh. Sawa. Tutaingia, kuna rafiki yangu mwingine tuko naye. Tutaingia. Kuja, imefunguliwa.
Mama Caleb.
Mm. Hakuna mlango ingine ya nyuma yenye mtu anaweza
Mama Caleb.
Tunatafuta Mama Caleb.
toka.
Umemwona mahali? Mama Caleb.
Mama Caleb.
Mama Caleb. Ndio huyo amekimbia. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
Wapi? Umemwona?
Eh, ndio huyo amekimbia. Hebu niruke nimuone kama. Nione kama.
Mama Caleb.
Eh, ako hapa ndani.
Umemwona? Mama Caleb.
Eh, ako hapa ndani. Mama Caleb. Mami nakupenda polisi. Polisi hapa hivi.
Already kuna siri zenye bwana wewe unacheka unadhani
Ni nini amefind out?
We!
usimpige, usimpige baba.
We!
Ni nini amefind
Wewe,
Usimpige bro, usimpige,
out? Ni nini?
wewe, huyu utamuua leo.
usimpige. Ah, usimuue.
No.
Nini?
Tuonyeshe.
Director, nipe kofia yangu.
Unafanya nini wewe ndio umeleta shida hiyo?
Nipe hiyo kofia.
Ah, tuende tuonyeshe mahali umekuwa.
Sitaki kukuona.
Hello, hello guys, tuko hapa Monique Joseph.
PITA 254 hapa tuko na chessboard.
Yes.
Tunawauzia chessboard smart sana ikiwa na chess clock.
So tuko na hii, then we have extra. Then 1700 only.
Tunauza pesa ngapi? The chess clock tunawauzia at 2400.
Time yenye mnacheza the chess, unaweza amua kuset timer.
Yes.
Tunafanya free delivery within Nairobi and kama uko outside Nairobi tuna deliver at a small fee.
Yes.
Tuseme for fun.
Wajienjoy.
Tuseme for fun, tuseme for fun.
Call us on 0715474803 0715 47 48 03.
Rudia rudia tena pole pole. Yes.
That's my number. Adios guys. Adios, bye chess from us.
Thank you.
Mama Caleb, mambo?
Karibu. Poa. Ingia, ingia.
Kwani ni ghorofa juu umechukua time kuteremka?
Eh, si uingie.
Siwezi ingia huko.
Haya.
Labda wewe utoke tu huko nje. Hizi ni marentals.
Ni rentals.
Zinakaa smart.
Eh, ni rentals. Uko peke yako? I hope uko peke yako.
Eh, niko peke yangu, sina mtu mwingine.
Eh, we, naogopa hiyo, sitaki drama tena.
Labda hao watu wenye wanapita pita.
Naogopa.
Eh, yeah, last time haikuenda vizuri.
Haikuenda vizuri.
Okay.
Eh.
How is you?
I'm fine, I've been fine.
Ni huku ndio mnaishi na Baba Caleb ama?
Hapa nilifukuzwa na kana rafiki yangu sasa. Alikasirika akanifukuza kwa nyumba.
Mlikosana na Baba Caleb?
Mm.
Hebu kuja tusonge hapa.
Nika
Hapa kuna kelele.
Nili, alikasirika.
Iliendaje?
Nilijaribu kumwongelesha, kuita watu wa kwao, akakataa. Nikaachana tu sasa na yeye.
Sasa huku uko kwa rafiki yako?
Mm. Tunakaa na yeye, anakaa kwa two bedroom. So nalala kwa room moja, yeye room ingine.
Oh.
Mm.
Rafiki de mama.
Ni dem. Mm. Yule kijana si alienda. Mm, alihama.
Alihama kutoka kwao, si aliniambia huko ni kwao ama ilikuwa rental bado?
Ilikuwa kwao.
Mm. So ametoka kwa mama yake.
But sasa amejitafutia nyumba ingine.
Ni wewe umemkodeshea ama?
Hapana.
Mama Caleb, mi kwanza, mi nataka kusema ya kwamba I want you to know I have nothing personal against you.
Yeah.
Na hata tukipatana na wewe huko kuna matusi zenye zilikuwa zimetembea kati yangu na wewe. Mi naelewa you are mad.
Pole pole.
Sijui kama wewe ulikuwa unanielewa, mi pia nilikuwa tu job because mi nilikuwa tunafuatilia chenye nilipata kwa message.
Lakini sasa unaona wewe ndio ulileta shida mingi.
Wewe ndio huku kuja clean. Unajua ungekuwa umekuja clean.
Sasa alikuwa na hasira hata singeweza ongea.
Yeah, that is where the problem was.
Na hata angekubali tuongee na wewe tuelewane.
So umenipigia simu na umesema uko na story.
Niko na story, nataka tuongee. Kama watu wazima. Na yeye asijue hii mambo yenye tutaongea.
Ah, tukiongea na wewe hakuna.
Ni mambo yangu na wewe.
Hata jua, hizi jua. Hizi si aliniambia hata ako Thika, sijui anataka kupata transfer sijui ya kwenda wapi. So sidhani kama ninaenda kupatana na yeye tena. Sijamuona kutoka hiyo siku by the way.
Oh. Amekuwa busy kazi, I think. Sasa mi nataka tutengeneze pesa na wewe. Hii biashara iko na pesa. Ikuwe tu ni mambo yangu na wewe. Mtu yoyote asijue.
Kutengeneza pesa si mbaya.
Yeah.
Ulikuwa unataka tufanye aje?
Hii biashara hii yenye nilikuwa nafanya huyo nurse.
Iko na doo aje as in
Iko na pesa mingi sana sana. Itakusaidia hata wewe mwenyewe. Si unajua hii Nairobi sisi wote tumekuja kutafuta.
So ulikuwa unaona like
Kama tunaweza kuwa partnership.
Sasa unajua Mama Caleb, mimi naogopa vitu zenye zinaweza leta polisi karibu na mimi. Unaget? Na mimi sina connection. Unajua wewe labda uko na ma connection. Bwanako already ni polisi, but niliona mmekosana, but already hiyo inaonyesha uko na some elements of connection. Mi sina connection. Nikijipata kwa ngori nani atanisaidia?
Mimi niko in charge. Wewe usijali.
Nikishikwa utalipa cash bail hata ya milioni 1 kunisaidia.
Nitashughulika. Wewe usikuwa na wasiwasi. Jua ni kijana handsome.
Hiyo biashara ina Really, mi ni kijana ama mi ni mzee? Kijana si ni yule wako, eh?
Eh?
Kijana si ni yule wako.
Ule ni kijana mdogo sana. Aelewe mambo mengi. At least wewe unaelewa.
Unaweza taka mtu mkubwa?
Si mind.
Uongo.
Lakini ikuwe siri. Ikuwe yani mi na wewe tu.
Mama Caleb, kabla tujaenda kwa hiyo story, mi nataka kujua tu something. Baba Caleb was telling me like watoto hujawaendea.
Eh, watoto sijawaendea, wako huko.
Utawaendea?
Ah ah. Eh, sina mahali kwa kuwapeleka sahi. Unless nikienda tu kuwaona narudi.
Na sisi watoto wake, kwa nini unamwacha nao na mmekosana ama mjakosana hiyo design? Yeye alikuwa anasema mmekosana kabisa.
Alisema alikuja akatulia. Lakini bado anitaki kwake.
So unaona hao watoto yeye ataendelea kulea?
Alisema hana shida kuwalea. Atakaa na wao.
Na wewe sasa upangi kurudiana naye ama unangoja kusamehe?
Nangoja nisamee, atulie, hiyo mambo asahau, turudi sawa.
Unaniambia una place ya kupeleka watoto na unaniambia tufanye biashara utanipea do. Hizo pesa zenye tutafanya nao biashara ukinipea si zinaweza kusaidia kulea watoto?
Eh, zinaweza nisaidia.
Na kwa nini usiwachukue uishi nao? Unamwachia wapi?
Hiyo ni mpaka nipate pesa.
Sio saa hizi.
Si saa hii. Saa hii siwezi. Juu siwezi wa manage.
Okay. Well, mi nimekuja venye umeniita na bado hata sijasikia reason nzuri yenye umeniitia huku kulingana na venye ulikuwa unaniita. Sijasikia hiyo reason yako vizuri.
Sana sana nataka tufanye biashara na wewe. Na kama unaweza kubali tukue kitu moja.
Kitu moja unamaanisha like
Kama tunaweza kuwa in a relationship.
Venye mlikuwa na yule Brian.
Eh,
Unaweza nipea?
Haina shida. Bora tuongee.
Eh?
Hiyo ndo main reason nimekuita.
Si tunakubaliana, eh? Kwa nini unataka tufanye biashara?
Kwa sababu mimi Baba Caleb sioni tukipelekana na yeye mahali.
Sasa unajua,
Naogopea maisha yangu sahii.
si hata mi labda tukienda na wewe ataniua.
Hawezi jua, sasa atajua aje.
Tutajificha.
Eh.
Si hata nyinyi na Brian mlijificha na mkakuja tu mkagunduli.
Si ndio? Eh.
Wewe ni ufani.
Sasa wewe, sasa
Ulikuwa na kijana mdogo. You really like young men. That guy is so young.
No, it's very young.
Hauogopi?
Hapana.
Provided amefikisha 18.
Nivyo Lazima. Akifikisha 18 ako sawa. Ni mwanaume.
Listen, mi kuna polisi wengine walikuwa wananipigia simu wakijaribu kuniambia tukuchunguze. Na mimi sioni wewe unakaa tu mtu mzuri, sioni kama unafaa uende hiyo direction. But mi pia kulikuwa na vitu nilikuwa nataka kujua kidogo kidogo. Mi sikatai ati tunaweza fanya biashara na wewe. Watu wanaweza fanya, kila mtu anataka do. Una get?
Hii Nairobi si wote.
Mambo ya mapenzi ndio siwezi nika promise because labda nimechukuliwa ama game yako.
Tafuta.
Mi pia utaniwekea Viagra.
Eh.
Si yule jamaa wako alikuwa anasema unamwekea Viagra. Mi sina nguvu, my friend.
Ah, huyu achana na mambo yake.
Kama kijana ako college unamwekea Viagra, mi mzee, mi utanimaliza.
Ako na
Hmm?
Si uko na nguvu lakini.
Ai, mi unaenda kunimaliza. Mi kama kijana mdogo yule mwenye ananizidi nguvu. So mambo ya mapenzi siwezi nikakupromise. But mi naweza taka kujua biashara inaendelea aje. Hii biashara nurse anaingiliana aje?
Kuna yeye ndo anafanya hii mambo ya kutoa hizo organs, kidneys hizo zinauza.
So watoto ni organs wanatolewa, zinauzwa na ni do.
Eh. Mingi sana. Mingi sana.
Oh. So sisi part yetu itakuwa ni kufanya nini? Kazi yetu itakuwa ni
Kutafuta wateja watoto.
kutafuta wateja na watoto,
Watafuta watoto. Si hao ndo wateja?
kutafuta watoto na watu wa kununua.
Wako. Wakununua.
Market iko.
Market iko. Kutafuta ndio shida.
Ah. For example, tukipata nini inaweza toka pesa ngapi?
Karibu milioni.
Nini hiyo milioni?
Hiyo shughuli, hiyo kazi.
Mtoto mmoja.
Oh, unapewa milioni.
Na si mtoto tukimtoa, tuseme tukimtoa kidney ama ni nini inatolewa?
Eh, hiyo tu.
Figo. Si anaenda kukufa?
Any. Eh, lakini sasa unajua ni pesa tunatafuta.
Oh. Saa hiyo akikufa hizo mwili kuna pahali tu venye zitashughulikiwa kwenye zitaenda.
Eh, zitaenda. That's why nataka tufanye hiyo biashara.
We na venye mi nakuanga mwoga.
Ah, usijali.
Eh?
Mi ndo niko in charge.
Eh,
Usijali.
wa.
Usikue.
So kuna watoto wenye mko nao saizi wenye labda bado hawajatolewa figo? Kuna?
Kunao, eh.
Ah.
Lakini hiyo nayo siwezi kukwambia, hiyo ni yangu tu.
Sasa huwezi niambia ni unataka tufanye biashara, si unafaa ujifungulie ukue like
Sasa mi nataka tu kazi yako ikuwe ni kunitafutia. Hiyo ingine niachie. Wewe upate share yako hivyo.
Cheki, ukue open na mimi na ukue free na mimi. So mambo ya biashara lazima unichapie tu venye ziko, nijue rada iko aje, watoto wanatolewa wapi, watoto wenye wako saizi wamefichwa wapi, na nurse ako wapi, hata unipeleke niende ni meet nurse ama unipee namba yake. Unaona?
Pengine nikupatie namba yake, juu yeye ndio ako na hao watoto. Kuna mahali tunawaweka.
Unajua sasa ukinipea namba yake nipige kama stranger,
Ama mi niongee na yeye mkutane.
labda ka conference call tupatane na unaweza mpigia saizi?
Patane. Naweza mpigia. Ama basi sijui kama atashika.
Unaweza jaribu kumpigia tumalize hii biashara, ndio nikiingia mix nijue ninaingia aje. Sasa hizi uko kwa beshte yako nikitaka kukuteka na kuteka tu one time.
Ukinitaka tu kunipata unanipata hapo.
Wacha tushughulike hii story ya biashara then Then nitaku
Naona ni mteja.
Ni mteja?
Mm.
Huyo namba yake. Ni nurse wa kikweli ama?
Eh, ni nurse. Anajua hiyo, amefanya mambo ya surgery, so anajua.
Oh, yeye ndiye anafanya story na surgery and the stuff.
Ya kutoa. Yeah. It's like ni kama tu clinic. Alafu wanaenda wanatolewa.
So ama tunaweza enda kwake?
Tunaweza enda tuangalie kama yuko. But sasa time.
Time kwani ni mbali?
Si mbali, ni karibu.
Ama wewe ndio umeshikana?
Nimeshikana kidogo. Maybe tupange tuende.
Lini?
Kesho. Kesho utakuwa?
Eh, mi niko free. Mi niko free.
Ni sawa.
So kesho nikutafuta.
Kesho tutafutane nikupeleke.
Na hii siri kuwe kati yangu.
Ni mimi na wewe, nisisikie mahali ilete shida. Si unataka pesa?
Eh, mi nataka do.
Sasa tutengeneze pesa.
Nataka do. Mi kwanza nataka kujua form inaendanga aje na kama ni figo zinatolewa. Mi hata naweza taka kujua hizo surgery. Venye zina hata mi nilisomea industrial chemistry by the way college. So unaona industrial chemistry inahusika na iko karibu na mambo ya madawa madawa.
Madawa.
So hata kama mnaweza nifunza venye hizo surgery zinafanyika, si lazima nurse afanye surgery.
Ni sawa.
Yeah, naweza enda tu kwa theater mnionyeshe theater kwenye inafanyika, nione venye mnafanya procedure moja ama mbili. From there we can also tunaweza hata anza branch.
Ni sawa. Hiyo ndo maana nilikuwa nataka kukuongelesha.
Branch yangu na mimi. Na tuone watoto, mi niende nione watoto kwenye wako, nione hata ile umri ya ile watoto yenye inahitajika and then from there I do learn.
Ni sawa.
Na mimi au maaskari wenye walikuwa unasema walikuwa wamekupigia simu, mi nitatafuta venye venye tuna
Ni sawa. Si unaona sikuwa wrong na nilijua utaelewa tu.
Eh, mi naelewanga. Mi unajua mi first time tulikosana.
Ni mambo ni kuongea tu.
Mi first time tulikosana sababu hatukuwa tunaelewana. But the truth is mi sikuwa na ubaya na anything about all this.
Okay.
Yeah, mi sikuwa na ubaya. So uhusiano yako na anaitwa Brayo?
Brayo nilikuwa na sponsor. Yeah. Alafu venye nilikwambia mzee pia hakuwa anani satisfy.
So hiyo iko tu hapo
So
kwa kitanda. Game iko down ama nini?
Iko tu kama hiyo.
Eh. Unataka game iende juu.
Juu juu.
Hiyo inafaa utafute tu hao mavijana kama Brayo ndio wanawezana na hiyo kitu.
Mahitaji. Wewe uwezani?
Ai, mi siwezani. Mi ni mtu wa 3 seconds na inamaliza wiki.
We?
So 3 seconds per week. Not even per day or something.
So tuko kwa biashara sana.
So mi kwa biashara tutaendelea vizuri, tutaendelea vifiti na mimi tutatafuta venye tunaenda kusaidiana mimi na wewe.
Ni sawa. Ni sawa. Okay.
Ujue saizi kuna kesi yenye inaendelea na tusipo
Ikuwe saa siri. Ikuwe tu siri.
Well, Mama Caleb, mi sina la ziada. Mi nilikuwa nadhani labda kuna kitu ingine unataka kuongea na mimi. Kama
Ni hayo tu.
So do you blame me for what happened?
I feel bad for what happened. I didn't expect it to be like that. Yeah. But pole.
Ah, it's okay. Me also, I didn't mean to hurt you. I didn't mean to do anything bad for you.
Yeah.
But I'm glad you called me.
Yeah.
Na mimi nitajaribu nione venye kunaenda. So kesho tumeelewana tunaenda kwa nurse.
Ni sawa. Kesho. Yeah, kesho. Kesho ndakupeleka tujue way forward.
Twende tuone nurse. So usiniintroduce kama mtu wa YouTube ama nini.
Yeah.
Ni introduce tu kama like a friend.
A friend, yeah.
Yeah. Like a friend.
Nataka tutengeneze pesa.
Kesho tuende huko kwa nurse.
Kesho tutakutana.
Sitakuja na mtu wa kamera.
Usikuje na mtu, kuja peke yako.
So unaona hata nimetembea tu peke yangu.
Yeah, kuja peke yako.
Nitakuja tuingie biz, si tutaona venye kunaenda.
Ni sawa.
Ni sawa?
Sasa utakunywa na soda kidogo na hii.
Ah, hii shika tu.
Shikilie.
Hii shika tu.
Shikilia tu kunywa hata kasoda.
Hiyo ni pesa ngapi?
Unakataa pesa?
Ah, hiyo kwa saizi. Unaanza kunilipa na tujafanya hata kazi.
Lakini si ni ya kushukuru.
Ah, hiyo shikilia tu. Mimi niko na fare ya yenye nitatumia kuenda.
Okay.
Nimeshukuru. Hiyo pesa weka tu, tutatumia hata fare ya kuenda huko kwa nurse. Sawa?
Sawa, asante.
Ya, chai ninashukuru.
Haya, Haya, haina shida.
Utaninunulia nyama choma. Sasa nimeshukuru.
Haya. Haya.
Jifiche asikuone. Nataka tumfuate tuangalie kwenye anaingia, okay? Jifanye asikuone. Wacha nijifanye mimi nimeenda, sijui tulikuwa na wewe. Wewe enda na ile direction.
Wewe unataka kukanyaga vitanda wenyewe wewe. Acha. Kwa nini unanikanyaga?
King ni gani?
Eh?
King.